Hili ni jengo la mkuu wa wilaya ya Ilemela ambako pande mbili zinazovutana katika mgogoro wa ardhi namba 129 block C eneo la Ilemela maamuzi yameshindwa kufikiwa. Hata hivyo, pande zote mbili zilihudhuria, lakini upande mmoja katu katu umekataa kuzungumza chochote baada ya kutakiwa kufanya hivyo na Tanzania Habari.
Mmenielewa ndugu zangu? Swala letu halikujadiliwa, limejadiliwa swala la hati ya Chenge ambaye walikuwa na marekebisho ya jirani yake ambaye ni Songoro Marine, ndio swala ambalo limejadiliwa. Kwa hiyo hata sisi ya cha kwetu hakikujadiliwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona niwape taarifa, msije mkaona tumekaa muda mrefu humo, swala letu liko mahakamani, kwa hiyo halikuongelewa chochote. Ni kweli hata mimi niliwahoji nikasema kama swala lilikuwa ni la utoaji wa hati kati ya Songoro na Chenge, sisi mmetuita kuja kufanya nini?
Yaani wasiwasi wetu kwa kweli, yanayoweza kutokea yawezekana nisiyazungumze, maana yanaweza kutokea mengi mno. Kwanza kiimani, baraa zinaweza kutokea, majanga mbalimbali ambayo yanaweza kutokea, ambayo yanaweza yakasababisha mambo mengine, kwa sababu lile eneo ni kwa kimila ni eneo takatifu. Sasa kama ni eneo takatifu likichezewa, ina maana madhara mengi yanaweza yakatokea. Lakini mbali vile wana ukoo hatulingani akili, unaona, hatuwezi kusema kwamba kuna uvunjifu wa amani. Watanzania tunakaa kwa amani, lakini inafika mahali fulani watu huwa wanachoka, lakini hatupendi huko huko pafikie. Tuna imani kabisa nchi yetu tumeipata bila kumwaga damu, na hivyo hata sisi tuna imani kabisa haya maswala yanaweza kaisha bila kumwaga damu, bila kuleta taharuki yoyote. Lakini kile ambacho wasiwasi wetu kwamba hili eneo likikosekana umefuta historia ya Mwanza. Hasa hilo ndio pointi yangu kubwa, kwamba unaifuta historia ya Mwanza, kwamba haikuwepo Mwanza tena. Mwanza labda iliibuka tu ikashuka kutoka juu ikaja ikawekwa bila kuwa na utawala wa aina yoyote, na haina historia yoyote ambayo inaweza ikakumbukwa. Tukumbuke kwamba kila eneo, kila utawala, kila mkoa, kila jamii ina historia yake, na sisi hii ndio historia yetu, na ndio eneo pekee ambalo limebaki katikati ya mji ambalo limetunzwa, lililobeba historia ya Mwanza.
Swala hili bado linabaki mikononi mwa mamlaka zinazohusika kutoa maamuzi. Je, eneo hili la makaburi ya machifu lililopo katika mlima Buchweka liendelee kuwa chini ya miliki ya ukoo wa Bahende ama liwe chini ya kampuni ya YNP?
Naitwa Happiness Mtutwa, kamishna wa ardhi msaidizi Mwanza. Tumepata taarifa na sisi kuhusiana na malalamiko ya familia ya kampuni ya YNP ambao waliwasilisha malalamiko yao hapa ofisi ya mkuu wa wilaya manispaa ya Ilemela kuhusu eneo lao ambalo wanalimiliki, eneo la kiwanja namba 129 Kitalu C kule Ilemela. Kimsingi tu niseme lile eneo kwa mujibu wa kumbukumbu zetu sisi limepimwa tangu mwaka 1975 na lina hati ambayo ilisajiliwa mwaka 1977 na wamiliki ni tangu wakati huo ilikuwa serikali kwa maana ya Nyanza Fishing kama mnawakumbuka, ambao baadaye walihamisha umiliki kwenda kwa kampuni nyingine inaitwa Tano, na baadaye kampuni hii iliyopo sasa hivi ya YNP walinunua kutoka kwenye ile kampuni ya Tano. Lakini eneo linalozungumziwa ni eneo ambalo lina umiliki, lilishamilikishwa tangu miaka ya 70 kama nilivyosema, na wamiliki wapo wanafahamika. Sasa kuhusiana na swala la mgogoro wa eneo la makaburi, na sisi tumepata hapa taarifa, lakini pia tumeelezwa kwamba jambo hili liko mahakamani, na ninyi wote mnajua, na sisi ni wazuri kwenye kutii sheria za nchi. Jambo likishakuwa mahakamani, sisi haturuhusiwi kuliingilia. Niseme tu kweli kwamba lilikuwa linawezekana kuisha hili jambo kwa mazungumzo ya pande zote bila kwenda mahakamani.
Na sisi watendaji tungekuwa kwenye hatua nzuri ya kushauri au kusuluhisha. Lakini kama ambavyo mnasema tayari limeshafika kwenye ngazi mbalimbali za kisheria kwa maana ya mahakama kwa hatua hii ya sasa hivi ya makaburi. Lakini tunayo taarifa pia kuna kesi nyingine ya tangu mwaka 2015 ambayo ipo baina ya hizi familia kuhusiana na mpaka, na hiyo kesi pia haijaisha mahakamani. Kwa hiyo jambo likiwa mahakamani sio busara sisi kulizungumzia. Nafikiri ndio maana mnaona hata wenzangu wamekuwa hawana utayari kwa sababu tunagonganisha mihimili.
Sisi ambacho tunatarajia kwamba mgogoro huu umalizike kwa amani, kwa sababu kama ilivyo ada yetu wa Tanzania, sio watu wa vurugu na hatupendi vurugu, na sisi ukoo wetu ni ukoo wa amani. Mwanza inafahamu, maana tumeitawala Mwanza zaidi ya miaka 300 iliyopita. Hatujawahi kuona kwamba tumepigana na watu hapa Mwanza au tumeleta vurugu yoyote ile katika kwamba ukoo wa kitawala wa Kitemi umefanya vurugu. Kwa hiyo hata sisi malengo yetu kama wanadamu tunafahamu kwamba kuna maridhiano. Labda tuifike mahala fulani, taasisi zinazohusika na ardhi hasa upande wa ramani, kwa sababu ile ramani ya mwanzo haikuwa imebainisha wazi kama tulivyoona jana kwamba kulikuwa na vigingi vitatu tu, lakini mwaka 2000 huo mgogoro uliokuwepo wa mwanzo ambao ulikuwa ni juu ya hizo demarcation ulipata solution yake au ulipata ufumbuzi wake, ikatolewa ramani ambayo inaonyesha sasa eneo dhahiri la wamiliki ambalo serikali ilichukua kwa ajili ya kiwanda cha samaki, na eneo ambalo lilikuwa linabakia kwetu kama eneo la urithi wetu wa kimila, ambalo sasa ile ramani ya mwaka 2000 ambayo ilitolewa na serikali yenyewe, je, inatambulika au labda haitambuliki? Kwa sababu sasa tunashindwa kuelewa kwamba hili swala litaishaje, kwa sababu ramani kama hii inatambulika na imetoka serikalini, basi serikali ijiridhishe na kutoa maamuzi kwamba hiyo ramani ifuatwe ili kila mmoja apate haki yake.
Mimi ni Mabere Makubi na hii ni Tanzania Habari.